Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV, leo nakudondoshea habari iliyotufikia hivi punde ambapo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe leo ameanza ziara yake rasmi ya Dar es Salaam nzima na nchi nzima kiujumla. Hemu tumsikilize zaidi kutoka hapa Dar es Salaam.
Ninafanya ziara ya kuzunguka jiji la Dar es Salaam kwa sababu ya mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ni kuwashukuru Watanzania wote wa vyama vyote, wa imani zote na makabila yote kwa namna ambavyo kwa pamoja mlinitetea wakati nimeshtakiwa kwa makosa ya kubambikiwa ya ugaidi. Mimi na wenzangu tumekaa gerezani kwa miezi mingi, lakini umma wa Watanzania na jamii ya kimataifa ilikataa kukubali kwamba Mbowe na wenzake walikuwa ni magaidi. Mimi sio gaidi na sitegemei kuwa gaidi katika maisha yangu. Wala chama nachokiongoza sio chama cha kigaidi na hatutakaa tufanye ugaidi. Kwa hiyo nalazimika kutembea kwa miguu kutoa shukrani nyingi kwenu, na sio kwa wanachadema pekee, bali kwa Watanzania wote, kwani kuna kila ushuhuda kwamba maelfu, mamia na mamilioni ya Watanzania walilia na sisi, wengine walituombea, walitupa misaada mbalimbali, walikataa uonevu, na kamwe tusikubali tena kurudi kwenye uonevu. Asanteni sana. Jambo la pili, naomba nitumie fursa hii kuambia kwamba kwa miaka mingi chini ya utawala wa awamu ya tano nchi iliumia sana. Watanzania wengi waliumizwa, Watanzania wengi waliteswa, watu waliuawa, watu wamefungwa, watu wamenyang'anywa mali zao, wengine ni vilema, wengine wamepotea. Tunaitaka nchi yetu irudi katika misingi ya kusimamia haki, misingi ya kusimamia demokrasia na misingi ya kujenga umoja wa kitaifa, na kwamba tusihubiri amani lakini tuhubiri haki, na haki inapopatikana basi amani inakuwa ni lazima. Kwa hiyo ninazunguka kuwakumbusha na kuwatahadharisha Watanzania kwamba tusiruhusu tena udikteta wa awamu ya tano uliofanyika katika nchi hii urejee katika nchi yetu. Watu walinyimwa haki zao za uchaguzi. Tuna wabunge ambao hawakuwa, wengi wao hawakuwa chaguo la wananchi. Tuna madiwani ambao wengi wao hawakuwa chaguo la wananchi. Tuna wenyeviti wa vijiji na vitongoji na serikali za mitaa na serikali za vijiji ambao hawakutokana na ridhaa ya wananchi. Jambo hili ni baya. Sisi kama Chadema tunaungana na jamii yote ya Watanzania wanaopenda haki katika nchi hii kulikemea na kusema kwamba hatutakubali hali hiyo irudie tena. Jambo langu la tatu, Chadema tumesema na tutaendelea kusema, taifa letu linahitaji katiba mpya. Tuna imani katiba mpya itatibu makovu mengi ambayo yametokea katika taifa hili kufuatia vitendo mbalimbali vya ukiukwaji haki za binadamu, shauri ya viongozi walioko madarakani, baadhi yao kulewa na sifa ama mamlaka waliopewa na katiba iliyopo. Tunahitaji katiba ambayo itajenga taasisi imara za bunge na mahakama katika nchi yetu. Tunataka katiba ambayo itahakikisha haki kwa watu wote na sio wanasiasa pekee, bali Watanzania wote wa makundi yote. Huo ni ujumbe wangu wa tatu, kwamba sisi kama Chadema tutaendelea kushirikiana na yeyote yule ambaye anaona kuna ulazima wa nchi yetu kupata katiba mpya sasa na wala sio kuahirisha mpaka baada ya uchaguzi 2025. Tutafanya mazungumzo na wote wanaohusika kuitafuta haki hiyo, na sio haki ya Chadema bali ni haki ya Watanzania wote walio wengi, ili hakika tujenge taifa ambalo katiba yetu inatibu majeraha na inanyosha mstari wa maendeleo ya watu kwa sababu ya faida ya leo na kizazi kijacho. Jambo la mwisho, ndugu zangu, niwape pole. Najua sasa hivi hali ya maisha inazidi kuwa ngumu.
Gharama za maisha zinakuwa ngumu, gharama za kila kitu zinaendelea kupanda. Serikalini bado kuna ubadhirifu mkubwa wa fedha. Jana mmesikia taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali tangu juzi imetoka, namna ambavyo mabilioni ya pesa yanaendelea kufujwa ama kupotezwa kupitia mashirika mbalimbali ya umma na idara mbalimbali za serikali. Hili jambo tunalikemea, na ndiyo sababu tunasema kuna ulazima wa kuwa na bunge lenye vyama vingi linaloweza kukaa na kuisimamia serikali kuliko bunge la leo ambalo ni la chama kimoja. Tunaona ubadhirifu kama huu unafanyika na hatujaona serikali ikichukua hatua zinazostahili. Tunaitaka serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ichukue hatua za makusudi kabisa kushughulika na watu wote ambao wamepoteza na kusababishia taifa letu hasara ya mabilioni ya fedha, wakati watumishi wa umma sasa ni mwaka wa 7 hawajaongezwa mshahara, lakini gharama za kila kitu zimepanda. Nauli zimepanda, vyakula vimepanda, mbolea zimepanda, pembejeo nyingine za kilimo zimepanda, madawa ya mifugo yamepanda, vifaa vya ujenzi vimepanda. Maisha ya Watanzania yamekuwa ni adhabu. Tunataka serikali ichukue hatua za makusudi, hatua za makusudi kupitia sera, kuona ni namna gani wanaweza kupunguza baadhi ya kodi na tozo ili maisha ya wananchi yawe nafuu na Watanzania wenzetu muweze kupata maisha ambayo mnaweza mkaishi kwa furaha katika nchi yetu. Nawashukuru sana. La mwisho kabisa nawaambie, hiki Chadema sio chama cha Mbowe. Chadema ni chama cha wananchi. Vyama vyetu vimeumizwa sana wakati wa Magufuli, ikiwemo Chadema na sisi viongozi wake, lakini hatutakata tamaa. Huu ni wajibu na ni wito ambao lazima tuendelee kufanya hata katika maumivu makubwa kiasi gani. Hiki chama ni chenu ndugu zangu wa Sinza, hiki chama ni chenu ndugu zangu wa Tanzania. Senti 5 yetu, shilingi 10 yetu, shilingi 100 yetu, shilingi milioni 1, shilingi hizo zote zitachangwa na Watanzania mbalimbali kukiendesha chama chao. Hiki chama ni chenu, lazima tusaidiane. Mungu awabariki sana. Sikusudii kufanya mkutano, nilikusudia kutoa salamu fupi, na hizo ndio salamu zangu za haraka fupi. Niruhusu niendelee kuwaona wananchi wengine, kuwasalimia na kuwashukuru.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kishada Online TV.